Bwana, ndo hivyo.
Ndio Rasta.
Leo tuzungumze vitu kidogo leo, tuwafahamishe watu, au sio mkuu?
Ndio. Ni kweli Rasta. Ni kweli Mkushi.
Mimi nashukuru nimefika, ni pazuri sana.
Kweli kaka.
Sasa tunaingia kidogo yaji.
Rasta, mimi nimefurahi sana, karibu sana kaka.
Nashukuru sana bwana.
Karibu sana kaka.
Nashukuru sana. Hii ni safina nini?
Bwana, hii ni kama unavyosema ni safina afu si unajua Nuhu ashaye kutengeneza kitu kama hichi?
Eh bana.
Basi na sisi vizazi vyake huwa muda mwingine tunakumbukia.
Yeah, kabisa.
Amini kaka.
Yeah, poa.
Si unajua kaka, Rastafari historia, maana Rastafari bila historia hakuna maisha kaka.
Yeah man. Yeah man. Wewe piga mwenyewe ama nani?
Hii nimetengeneza mwenyewe kaka.
Na idea kuweka hivi?
Lengo kuu ni kufanya history kwa sababu nimeona kwamba binadamu unapoishi kama history unakuwa huna, basi hakika kuna vitu vingi vinakupita.
Yeah.
Basi mimi nikaona ni bora, kwa sababu nilisoma somo la historia basi okay.
Ndio. Yeah, kwanza jua hii inaitwa Welcome to Zion.
Ndio.
Yaani karibu Sayuni.
Ndio.
Tunazungumza, tunafahamiana, unajua kwa kuanza kwanza kwa mtu ambaye anatizama Welcome to Zion, kwa utambulisho pengine angependa kukufahamu ni Rasta nani, anaishi wapi, anatokea wapi?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kifupi tu kujitambulisha.
Bwana, mimi jina langu naitwa Mfalme King Dunia Mfalme King Dunia wa kwanza na wa mwisho historia.
Mfalme King Dunia. Ndio. Ndio. Eh bana.
Ni Mfalme King Dunia historia.
Ndio.
Na lengo kuu ni kuwatambulisha walimwengu au wanadamu, maana si Tanzania tu bali dunia nzima, watambue kuwa history ni nini, na hata mtu anaposema anasoma history basi afahamu kwamba historia anayoisoma inaelemea nini, inazungumzia sana kitu gani, na history ni nini.
Ndio. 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 Eh. Ndio. Hapa ni wapi tulipo?
Hapa ni Goroka ambaye Tuangoma.
Tuangoma.
Tuangoma,
Wow. Nice, nice. Bana, leo tunaanza na historia ipi katika ulimwengu wa historia?
ulimwengu wa historia.
Sababu historia zipo nyingi, kuna historia za mashujaa, viongozi, historia za Afrika na viongozi wake, za mabara na kidunia, historia za vita.
Ndio. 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 Ndio.
Zipo historia nyingi za soka, za muziki.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Leo tunaanza na historia ipi ambayo angalau kidogo mtu anayetizama Welcome to Zion hawezi kupata uondo huu.
Ndio. Mimi kwanza nasema naweza nikazungumza historia moja kuhusu babu zetu.
Ndio, ndio,
Unajua babu zetu walitengeneza kitu katika dunia, Na hiko kitu nilichofurahi kilijipa katika dunia na kwenye mataifa wakatambulika.
ndio. Ndio, ndio, ndio.
Nikizungumza hivyo namaanisha kwamba mimi babu yangu alikuwa chifu zamani.
Eh bana.
Unaona?
Ndio.
Ni Chief Pazi. Unaona bwana? Chief Pazi alikuwa ni mtawala wa hapa, alikuwa ni mtawala wa Morogoro, lakini baada ya kuna vita zilitokeaga hapo zamani, zilitokea kule Kilwa kule.
Ndio.
Zilipotokea kule Kilwa, wafasi wa ukanda wa pwani ambao walikuwa wakishirikiana na Waarabu walipambana na Wakamba, unaelewa? Wakamba wakaweza kushinda ile vita. Walivyoweza kushinda ile vita, ikabidi kuna wazee wa pwani ambaye ni wajanja wajanja, unaona? Ikabidi vita ile wakimbie, ila walivyokimbia wakawa hawakukimbia kwamba eti labda wameshindwa vita, Wakasema da, Wajerumani wameshatuzidi tayari, na kama Wajerumani wameshatuzidi tayari, basi cha kufanya sisi tuende tukaombe nguvu sehemu.
Okay. Yeah.
Sehemu yenyewe ni wapi sasa? Ikabidi waende kuomba nguvu Morogoro hiyo.
Ndio.
Na Morogoro ilikuwa ni kwa Chief Pazi sasa ndio kipindi hiko anatawala, manake Pazi, Chief Pazi aliishika
Eh bana. Chief Pazi. Ko watoka Kilwa mpaka Morogoro.
watu wa Kilwa sasa wakabidi waende zao Morogoro kwenda kumfuata nani?
Eh. Eh bana. Ndio.
Chief Pazi aje kuwasaidia hii vita. Unaona bwana?
Ndio.
Kweli Chief Pazi akafuatwa kule Morogoro, akaelezewa namna ya vita, lakini kipindi hicho Chief Pazi alikuwa hafahamu kuwa kuna biashara ya slave trade ambayo ilikuwa inafanyika enzi ya utumwa.
Ndio. Eh bana.
Bwana anasema vizuri.
Alikuwa hajui.
Yeye hajui, japo wote ni Watanzania au tunasema wote ni Waafrika, lakini kuna sio kwamba kila mtu alikuwa anatambua, japo alikuwa ni mtemi ndani ya labda tunasema Tanzania, Lakini alikuwa kuna vitu havifahamu, kuna watu walikuwa wanafanya vitu viko chini hapo vimejificha.
Ndio. Eh. Yeah. Ndio.
Lakini yeye alivyoenda kufuatwa akawaambia sasa, jamani inakuaje? Kama hii vita vita mimi nimekaa na taifa langu kwa ambaye ninasema na kizazi changu ndani ya Morogoro.
Ndio.
Naishi, nakula, nalima, nafanya nini, naendesha maisha yangu. Si ndio maana leo mnakuja kunifuata mnanishirikisha nini?
Yeah. Ndio.
Mnanishirikisha vita.
Eh.
Unaona bwana?
Ndio.
Hii jamani, hiyo vita sitaweza kufanya nini?
Eh.
Kwenda kupambana.
Ndio.
Unaona bwana?
Akakataa.
Babu akakataa. Unaona bwana? Unaelewa vizuri kaka?
Eh, ndio.
Unajua Mkushi, historia ni hatari sana.
Ndio.
Lakini ndo kama unavyosema, uisome na uitambue na utokee katika vizazi vya historia, Naona bwana.
Yeah.
Basi Chief Pazi alivyokataa, wale wazee wakamlazimisha sana Chief Pazi aje kuwasaidia vita ukanda wa pwani. Umeona bwana eh? Kweli Chief Pazi alipokataa, lakini kuna mkewe alikuwa anaitwa Nyapazi.
Yeah.
Eh? Binti Nyapazi wanamuita.
Wanawake wana nguvu.
Nadhani unaelewa vizuri. Binti Nyapazi akasema haiwezekani. Kwa nini watu wamekuja kukufuata ukawasaidie na wamevamiwa eh? Eh?
Nguvu ya mwanamke.
Nadhani unaelewa vizuri. Mwanamke ana nguvu. Ah, hiyo mpaka kesho ujue. Unaona bwana? Bibi Nyapazi akasema haiwezekani. Mimi nahitaji bwana, lazima watu ukawafanye nini? Ukawasaidie vita yao.
Ndio.
Pazi akasema sasa inakuwaje? Lakini kwa sababu mwanamke ameshaongea tayari na Pazi alikuwa anampenda sana mkewe.
Mwanamke apingwe.
Kwa sababu bwana Pazi anapenda kuzaa. Na anapenda kuzalisha kweli kweli.
Ndio.
Bwana naelewa?
Yeah.
Eh?
Ndio man.
Basi bwana kweli babu akabidi akasikiliza ushauri wa mkewe pale. Aliposikiliza ushauri wa mkewe, basi kilichokuja kutokea sasa kwa sababu Wazalamu kumbe wana ngoma zao.
Okay.
Tunasema unaelewa, ambazo za tamaduni ambayo sasa kama inatokea vita ni lazima wapige ngoma ya kuita askari.
Tamaduni zao. Okay.
Wanaelewa vizuri mkushi?
Ndio.
Eh?
Ndio bwana.
Ikapigwa ngoma. Kupigwa ngoma, ile ngoma ni ya kuita Maaskari.
Maskari.
Maaskari kweli wakaja kutoka pande nyingi sana, kutoka Gomero, Nyarutanga, unaelewa vizuri eh? Maana yote ni Morogoro ile eh?
Ndio.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Dumila yote, maana alishika Chief Pazi Mikumi yote bwana, mpaka kuja Chalinze, Chalinze yote, kwa sababu waliishika.
Kumi.
Kwa kweli ni Wazalamu.
Ndio.
Nadhani unanielewa mkushi. Kweli wakabidi zile ngoma waliposogea wale askari, mzee Pazi alikuwa na usinga wake. Kipindi inapigwa ngoma, Usinga ni kama kitu fulani ambacho hiyo ni kama ndio nguvu ya Kiafrika ambaye mtu akiwa anatumia nguvu hiyo anakuwa ni hatari ashikiki.
Usinga ndio. Usinga.
Ambayo tunasema kwa kule Uingereza wewe wao tunatumia mwenge.
Abaki kwenye mpira unasikia sina nani kavaa usinga.
Nadhani wewe vizuri.
Ile ya kapteni.
Sasa ile ni ile sasa tunasema kama ingekopo ni Kiswahili, tunarudi kwenye Kiswahili inakwenda kama ilizi. Ile ya kapteni sasa unaiona wewe.
Sawa.
Lakini usinga ni kitu ambacho unakishika mkononi tu. Iko siku utakuja, nitakuja kukuonyesha, nitakwambia usinga ndio huu.
Yeah, ndio.
Eh?
Ndio.
Unaelewa mkushi?
Yeah.
Basi Chief Pazi akabidi apige ngoma ile huku akiwaambia wale askari wake, ametandika kitambaa chake cheusi. Akawa askari anawaambia waruke. Kwa hiyo kila askari anavoruka anakuwa ndo tayari amesharuhusiwa kwenda wapi? Kupambana vita.
Ngoja kwanza, kuruka kwenda wapi?
Yaani si mfano mimi sinatandika kitambaa hapa, tunatumia mila za Kiafrika sasa.
Sawa.
Kwa hiyo ninapotaja jina lako, wewe unatakiwa uruke hapa. Iki kitambaa usikikanyage.
Bwana.
Kwa hiyo ukivuka unakuwa uko tayari kufa, uko tayari Nadhani unanielewa vizuri.
kupona.
Uko tayari kwenda kupambania ndugu zako.
Yeah. Yeah, ndio.
Nadhani unanielewa vizuri.
Ndio.
Basi watu wakaruka pale, askari wote wa Chief Pazi. Chief Pazi akaanza msafara. Naona bwana, Chief Pazi akaja Dar es Salaam hapa. Vita kwa sababu ilianzia hapa hapa kote mpaka inafikia huko. Umeona bwana? Basi vita ikapigwa sana pale. Ilikuwa inapigwa na Wakamba. Wakamba walikuwa ni watu wa kutoka Kenya wale.
Wakamba.
Wakamba wale. Wale walikuwa ni watu wa kutoka Kenya. Ila ni vizazi vyangu.
Sasa waliingiaje mpaka Kilwa?
Wale Wakamba ndio maana nikwambia Wakamba ni kizazi changu kwa sababu Wakamba ndio Mzee Saidi. Kuna mzee anaitwa Mzee Saidi ambaye Mzee Saidi yule jina lake lingine anaitwa Mzee Mnalemi au Mabindi au Mabendi. Unavyosikia hizi bendi hizi sasa, wao ndio waanzilishi akina Mzee Saidi Mabendi. Yaani hao sasa ndio walienda kupeleka kule jeshi Kilwa kwa sababu walikuwa wanaona kama kuna unyanyasaji unatokea wa Kiarabu. Bwana ni wa vizuri Eh?
Nakupata. Ndio.
Sasa wanasema inakuwaje? Kwa sababu Waarabu walikuwa wanaamini kuwa pwani ni ya kwao. Eh? Sasa yule mzee tayari alikuwa kashaingia missionary yule tayari, masababu si ametembea dunia mzima.
Ipo kwa wazungu.
Nadhani unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwa wazungu yupo, kwa Waarabu yupo.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anataka yeye ni kutengeneza haki na amani, wanadamu waishi sawa.
Ndio.
Unaelewa vizuri eh? Eh. Basi vita ile kapigwa, Chief Pazi akamaliza ile vita vizuri, Wajerumani kweli walibahatika kupigwa vita ile, Wajerumani wakaondoka, walioondoka, waliokufa wakawa wamekufa, na askari wa Chief Pazi waliokufa wakawa wamekufa. Na nadhani unaelewa vizuri.
Nakuelewa, nakuelewa.
Sababu inapopigana vita hakuna kusema eti atauliwa mtu mmoja tu.
Yeah.
Eh? Hapo ni kuna kuuana tu.
Ndio kabisa.
Nadhani unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Ila ile vita ilivyokuja ikapita, basi Chief Pazi akabidi awaambie, jamani, mimi nashukuru kwa kumaliza hii vita au vipi, mimi narudi tena wapi?
Ndio. Ndio.
Morogoro. Lakini wakazi wa pwani wakasema, Chief Pazi hauwezi ukarudi Morogoro kwa sababu si tunaamini kabisa hawa jamaa Hawajakimbia wote hawa, kuna wengine wapo.
Bana.
Nadhani unanielewa vizuri. Na wale kweli kuna wengine walikuwa kumbe bado wapo. Walikimbilia wapi sasa Wakamba? Wakakimbilia hii Kizapala sasa, ambaye ndio inaitwa nini? Mkamba.
Oh, Mkamba.
Eh?
Eh bana.
Bana, naelewa Mkushi?
Nakuelewa kabisa Mkushi, ndio.
Eh? Sasa ile iliitwa Mkamba ni kwa sababu kuna Wakamba walipigana vita wakakimbilia kule, lakini ile si Mkamba, ile ni Kizapala.
Mkamba. Kizapala.
Nadhani unanielewa Mkushi.
Yeah, man.
Eh?
Ndio.
Sasa unajua Watanzania wengi wanapenda sana history. Wanapenda sana history.
Ndio.
Lakini kuifuatilia wanakuwa wavivu, kwa sababu tunasema sisi Watanzania ni wavivu sana kusoma.
Sawa.
Okay.
Ni historia ambayo inafundisha, inaelimisha, lakini pia sisi Watanzania inatujenga zaidi.
Ndio. Kweli eh?
Tunahamia wapi baada ya hiyo historia kwa ufupi?
Sasa nilikuwa nakusikiliza wewe kiongozi wangu, kwa sababu wewe
Natamani kusikia historia ya dunia.
Historia ya dunia.
Kwa nini tunaamini hii ni dunia?
Tunaamini hii ni dunia.
Unajua.
Yes, okay.
Kwa nini tuko hapa tunaishi? Unajua kwa nini kuna mataifa ya watu wa weupe, namaanisha labda wazungu, Wahindi, wa China, kuna Waarabu, kuna sisi huko Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kwa nini tumekuwa tuna rangi tofauti?
Okay. Na ndio maana nikakwambia mimi ninaitwa Mfalme King Dunia.
Yeah.
Wa kwanza Na wa mwisho.
na wa mwisho.
Na nimekuja kutoa history ili wanadamu tutambuane. Nadhani unanielewa vizuri, eh?
Ndio.
Lengo tutambuane, lengo tuishi, lengo tuache ubaguzi, kwa sababu hata hizi rangi zinazosababisha sisi ni kubaguana, eh? Yaani tunapokuwa tunabaguana sisi kama sisi wanadamu, eh? Basi hakika tunambagua Mungu, kwa sababu rangi zote alizileta Mungu duniani.
Ndio.
Eh? Hakuna aliyetengeneza rangi.
Eh bana, rangi zote.
Rangi zote alitengeneza Mungu.
Ndio.
Na kuna mitume ambaye ndio ilitoa rangi hizo.
Ndio.
Eh?
Hebu tuanzie hapo. Rangi zilipatikanaje? Nani ambaye alitoa wazo la ku rangi bana ziwe hivi hivi na hivi na hivi?
Hizi yani kwamba hizi rangi mpaka kufikia hapa zilipo. Eh? Ndio kama nilivyokuambia, rangi ni Mungu, kwa sababu Mungu alitengeneza wanadamu na rangi tofauti tofauti, wanyama, misitu na vitu tofauti tofauti na vitu mbalimbali na ubunifu kwa wanadamu. Eh? Lakini yote ilikuwa ni furaha kwake yeye Mungu. Alipenda akiona dunia yake ina rangi nyingi sana tofauti.
Ndio.
Nadhani unanielewa vizuri Mkushi.
Kabisa.
Eh? Hii ni kazi ambayo Mungu mwenyewe aliitenda, hakuna mwanadamu aliweza kuifanya kazi kama hii. Hii ni kazi ya Mungu kwa sababu alikuwa akipenda dunia yake iwe na vitu tofauti tofauti. Akawapa binadamu akili.
Yeah.
Akili hizo wanadamu walivyozipata wakazitumia, wakabuni vitu tofauti tofauti mpaka katika kipindi wengine wakajiamini na kuanza kufanya vitu ambavyo kidunia vinamkera Mungu.
Ndio.
Nadhani unanielewa Mkushi.
Nakuelewa kabisa.
Eh? Ila nitakueleza kwa nini hii imeitwa dunia na watu.
Ndio.
Eh? Mungu si ndio aliteua kuwa dunia, lakini wanadamu si ndio tunaitumia kuwa dunia.
Yeah. Kabisa.
Lakini hii haiwezi kuwa dunia pasipo muungano.
Sawa sawa.
Nadhani unanielewa vizuri Mkushi.
Kabisa Mkushi.
Haiwezi kawa dunia pasipo kuungana.
Ndio.
Eh? Kitakuwa kisiwa tu kama hatujaungana, au itakuwa nchi.
Ndio.
Lakini ukisikia dunia manake ni muungano. Sasa watu wote wameshaungana, huyo Mchina, huyo Mfilipino ambaye sisi tunasema sio Mwafrika, eh? Lakini naye ni Mwafrika tu kwa sababu ni ndugu zetu sisi, na ninawafahamu vizuri wa China, uniambie Waarabu, Wahindi, na wajua vizuri. Na kwenye vizazi vyetu tulizaliana nao.
Tuzungumzie hapo kwenye uzazi ama vizazi. Kwa nini tunaamini kwamba Mchina, Mfilipino ana asili ya Uafrika? Kwa mtu ambaye anatizama unaweza kumwaminisha vipi?
Kwa mtu anayetizama na kuamini kuwa wale jamani wa ndugu zetu ni Waafrika, eh? Wale ni Waafrika kwa sababu babu yangu mimi Chief Pazi, kipindi anafanya kazi akiwa chifu, kwa sababu nimekwambia ile vita, nadhani nilikwambia mara kwanza kuhusu ile vita ambayo iliyotokea, ile ndio ilisababisha Chief Pazi kuitembea dunia sasa. Nadhani unaelewa vizuri, kwa sababu yes alikuwa atambui kitu. Kwa hiyo alivyoletwa kanda hii hapa ya pwani, si akaonyeshwa vitu vingi na akaelekezwa mifumo, kwa sababu baada ya ile vita alivyoshinda, yeye alipotaka kuondoka, si aliambiwa asiondoke, na akakabidhiwa mji wa utawale pwani, akaishika Chief Pazi. Nadhani unanielewa vizuri. Kariakoo soko akalishika Chief Pazi. Manake soko ni matembezi, manake kuna biashara mbalimbali zilikuwa zinaenda kutafutwa sehemu mbalimbali ili soko liweze kufanya kazi. Hapo ndo Chief Pazi alipoweza kutembea na kuzana vizazi vingi sana. Alienda Japan kule akaacha vizazi, Alienda China akaacha vizazi, lakini hivyo vizazi aliviacha ni baada kwenye mgawanyiko, vizazi vilivyokuwa vinafanya biashara. Unajua tamaa ndio inawafanya wanadamu kutengana na kukaa mbali.
Yeah, kabisa.
Nadhani unanielewa kaka.
Kwa hiyo Mzee Pazi aliacha mbegu kwa mataifa.
Sehemu mbalimbali duniani, India pale walikuwepo pale, alizaa pale watoto wengi sana pale.
Ilikuwa ya unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani huo?
Ile India mwaka nitakuwa nimeusahau kwa sababu ni vitu vya muda sana, ila ninaweza nikakutajia ambaye katika vizazi vya Wazaramo Wahindi ambaye tuliozaa nao ninaweza nikakutajia.
Kama unakumbuka. Yeah.
Kulikuwa tumezaa na, kwa sababu babu yangu ni Chief Kapela, alikuwa achana na Chief Pazi, kulikuwa na Chief Kapela naye. Huyu Chief Kapela huyu alikuja ndo Chief Pazi, alikuja kuzaa na Chief Pazi. Alivyozaa na Chief Pazi wakaja waka katika utembezi wao wakaenda India kule. Katika matembezi wakazaa kule kizazi cha Mzee Khan.
Kani.
Yaani baada ya Kapela wakakatisha, bado alivyozaa na Wahindi mtoto akaitwa Khan kutokana na kanda walizokwenda. Lakini Khan ni Kapela.
Sawa sawa.
Nadhani unanielewa vizuri.
Nakuelewa kabisa.
Akaja akazaliwa mtu mmoja anaitwa Jose Hanisi.
Jose Hanis. Ndio.
Nadhani unanielewa vizuri.
Umo umo umo. Yeah.
Huyo sasa ndo alitokea katika kizazi cha kina Spaz Heli Gangi.
Ambaye ni nani?
Mzee Pazi huyo.
Spurs Heli Gang.
Alikuwa ni Spaz Heli Gangi.
Ndio.
Alikuwa ni familia Bagamoyo ile familia ile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Panapokuanzia mwaka 1000 mia ngapi unaweza kukuta mwaka 1800 na 98 unaipata 94 umo umo kwenye kuanzia 1800, kwa sababu ni stori za muda, sio za 1900, ni za muda sana, ndio maana kitambo sana.
Ndio. Ndio. Moja ni kitambo sana. Ndio.
Kwa hiyo wapo watu wengi, ila nimefurahi kwa sababu umenioji maswali mazuri na kwa sababu sikujiandaa, ni kitu ambacho kimekuja tu automatically, ila nimeweza kuzungumza kama vile jinsi ilivyo, lakini naomba tusiishie hapa, unipe muda, siku gani unafika, na imani nitakuwa nimeandaa vitu vingi na vizuri zaidi.
Automatically. Yeah. Yeah. Yes, mtazamaji, naitwa Welcome to Zion Show. Nilikuwa na ndugu yangu hapa King Dunia, si ndio?
Mfalme wa King Dunia, ni mfalme King Dunia wa kwanza na wa mwisho.
Bana, wa kwanza na wa mwisho. Hapa ni Kigamboni, maeneo ya Toa Ngoma. Tumefanya interview nzuri kabisa. So tuna range nyingine ambayo itakuwa ni ya moto kabisa. Najua tuta range afu tutakwambia ni lini. Tutazungumza kuhusu historia na mambo mengine mengi kadha wa kadha. So kwa leo tunamwachaje mtu ambaye anatizama? Tunamwacha na ujumbe gani?
Anayetizama, mimi nilichukua na waombea kwanza wawe makini sana kusikiliza history na kuifuatilia, maana kusikiliza na kufuatilia ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukasikiliza lakini ukaacha, lakini kuna mtu anahitaji kujua dunia imetokea wapi, watu ni vizazi vinatambuana kupitia mfumo gani. Hakuna vizazi kutambuana, ni lazima tusimame kwenye history ndio tuweze kutambua hata vizazi vyetu vilipotelea wapi, viliishi wapi, kwa sababu vizazi vipo na havijapotea,
Bana, vizazi vipo na vijapotea.
na havijapotea. Ila natakiwa tusome sana kwanza, tusidharau elimu.
Sawa sawa.
Elimu ndiyo inaweza kutuweka sehemu nzuri sana.
Sawa.
Nashukuru sana viongozi wetu kwa kuweza kuweka
So next tutazungumzia historia gani inayofuata na kipindi kijacho?
inayofuata labda tuseme hiyo wiki nyingine au hiyo wiki nyingine, mimi na imani kabisa tutafanya historia kutoka Tabora na uongozi wake wa watu wa Tabora, ambaye kuna watu walikuwa wanazungumziwa kama wao ndio walikuwa wana uwezo mkubwa sana ndani ya Tabora, lakini kumbe wenye uwezo ni baba zao, kwa sababu we mpaka unaupata uwezo basi baba yako alikuwa hatari.
Ya wiki nyingine tutajikita wapi? Na kuna wengine wanasema kwamba Watanzania tuna makabila mengi, lakini kabila halisi ambao ni Watanzania ni Wagogo.
Ndio.
Ni kweli?
Wagogo ni kabila ambalo limewekwa kwa sababu limepewa sifa kwa sababu moja. Wale ni ndugu zetu, ni Wahile wale.
Wahile. So, okay.
Wahile wale. Nadhani unaelewa vizuri Wale ni Wahile wenzetu, na ndio maana sisi na Wagogo ni watani.
Sawa sawa.
Nadhani unaelewa vizuri. Yaani Wazaramo na Wagogo ni watani, manake ni Wahile.
Sawa sawa. Bwana, shukuru sana Mkushi.
Nashukuru sana na mimi.
Pamoja.
Mimi nashukuru sana kaka.
So tunashuka kwenye safina yetu bwana.
Okay.
Imekuwa poa sana leo.
Sawa sana.
Ya historia nzuri. Bana, safina yetu hii.
Bwana we ndio tunaimalizia malizia, lakini itatulia kwa sababu bado tupo katika ujenzi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wala usiwaze kiongozi wangu.
Kabisa.
Basi tunashukuru sana cameraman.
Pamoja sana.